Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV, tunalianzisha, tunalimaliza.
Serikali namuomba Mama Samia nisaidie aweze kunitafutia hata shule nitakayoenda kukaa niendelee na masomo yangu.
Saa 2 wakabomoa nyumba yetu. Walivyobomoa nyumba wakaanza kwenda hivi, wakasema tunabomoa nyumba, nasi hatujui pa kwenda. Wakabomoa nyumba yetu. Walivyobomoa.
Ni baadhi ya wanafunzi ambao nyumba za wazazi wao zilibomolewa kutokana na sakata hili la kuhamisha wanavijiji wanaoishi pembezoni mwa uwanja wa Kilimanjaro KIA, wakieleza masaibu yao baada ya nyumba za wazazi wao kubomolewa.
Majina yangu naitwa Grace Yohana. Ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Majengo Kati. Nyumba nilitokea janga la nyumba kubomolewa na greda. Nilipokuwa shuleni nilisoma, nilipofika muda saa 9. Mwalimu akaniambia nenda nyumbani maana kumetokea uvamizi wa kubomolewa. Ninapokuja nikakuta sasa ndo greda la kuja kubomoa. Nikafika nyumbani watu wakatoa vitu nje kwa ajili nyumba ya kubomolewa. Ilikuwa ni majira ya jioni. Bahati mbaya kulikuwa kuna nyuki wako hapo, wakatoka wakafukuza watu wakuweza kubomoa. Wakarudi kesho yake asubuhi. Kesho yake asubuhi sikuweza kwenda shuleni maana niliambiwa kuna nyumba itabomolewa, kwa hiyo hautaweza kwenda shuleni, nikabaki. Na siku hiyo tuliambiwa na madam kutakuwa na jaribio la history na English. Sikuweza tena kwenda shuleni, ikanipita. Nyumba ikaja ikabomolewa majira hiyo saa 4, tukawa tumekosa sasa sehemu ya kulala. Mvua tukalala nje usiku, mvua ikanyesha, ikanyesha madaftari yangu ya shule nilikuwa yako pale nje na begi, madaftari yakaloana, nikashindwa hata kusoma, nguo zikaloana, nikashindwa asubuhi kwenda shuleni. Ikabidi nikae nyumbani kwa kuwa ilitokea janga hilo. Kwa hiyo nilikosa shule wiki moja. Najisikia vibaya maana hata jana walikuja hadi hapa wakaniambia unajisikiaje, nikamwambia najisikia vibaya, wakanishauri wananiambia Jumatatu nije shule, nikamwambia mpaka nikipata madaftari ndio nitaweza kuja. Nikikosa basi tunakaa nje, hatuna mahali ya kulala. Tunaishi maisha magumu sana. Ndio hivyo tena, mvua ikinyesha ikitukuta nje ibidi usambaratike uende utafuta sehemu ya kulala. Ndiye serikali namuomba Mama Samia nisaidie aweze kunitafutia hata shule nitakayoenda kukaa niendelee na masomo yangu. Ili wanavyoendelea kuendelea na janga hili mimi niendelee na masomo. Maana nikikosa masomo ndio hivyo tena, mtihani wa moku unakaribia, kuna mtihani wa kumaliza form 2. Endapo nikikosa ndo siwezi tena kuendelea na shule. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali nisaidie na Mama Samia nisaidie. Wadogo zangu wanaishi kwa shida. Kuna mdogo wangu wa darasa la 4 na darasa la 6. Wa darasa la 4 alikaa nyumbani jana yenyewe ametumiwa barua na mwalimu, akamwambia mwalimu siwezi kuja shule maana sina madaftari wala nguo wala viatu. Mimi nasoma kwa kuwa mategemeo yangu ya kuja kuwa na kazi baadaye, nataka niwe mwanajeshi wa Tanzania.
Kwa majina yangu naitwa Angel Yohana. Tulivamiwa Jumanne, tulivamiwa jioni. Walikuja jioni wakaanza kufuruga nyumba. Walianza na ile fensi kule, walivyofuruga nyumba, nyuki wakasambaratisha, wakaenda wakasema kesho tutakuwa hapa saa 2. Wakaja saa 2 wakabomoa nyumba yetu. Walivyobomoa nyumba wakaanza kwenda hivi, wakasema tunabomoa nyumba, nasi hatujui pa kwenda. Wakabomoa nyumba yetu. Walivyobomoa nyumba, hatujui pa kulala. Madaftari yetu yamenyeshewa yote. Sasa hivi hatuendi shuleni. Madaftari yangu yamenyeshewa, viatu vimenyeshewa. Sasa hivi hatuendi shuleni, tunatumia mabarua kila siku. Watoto waende shuleni, hatujafanya mtihani wa taifa umetupita shuleni. Na hatujui pa kwenda sasa. Mwambie rais wetu atupate kutuangalia na sisi watoto. Tupate kutuangalia, tupate elimu. Na sisi tunahitaji elimu watoto. Tunaishi sasa hivi nje, tunang'atwa na mbu. Tunaishi huku nje, watoto wadogo wanang'atwa.
Kwa jina naitwa Martha Yohana. Mimi ndio mama wa mji huu ambaye niliharibiwa namna hii. Walikuja wakaja kubomoa, nikawaambia msibomoe nyumba yangu kwa sababu hamjanilipa. Wakasema tutabomoa tu, cha kufanya wewe toa vitu huku ndani.
Nikaambia jamani, msije mkabomoa nyumba yangu kwa sababu sijalipwa kitu chochote. Nitakwenda wapi sasa? Wakasema hakuna chochote, ni kwamba kama utoe vitu sisi tunaingia kubomoa. Maaskari wakaja, wakaingia, wakabomoa. Kwa kweli mpaka kuanzia siku hiyo mpaka leo, yani tunateseka sana, nateseka na watoto. Watoto hatuna mahali pa kwenda. Watoto wanaumia, wananyeshewa. Yani hata watoto wa shule hawakwenda, wako hapa. Kwa kweli hii kitu inaniumiza sana. Nazidi kuniumiza na nasikitika sana. Vingine vilitupwa, vingine vimeibiwa, maana zilikuwa vijana waliokuwa wanafuatana nao maskari waliwaambia ingieni ndani, toeni kila kitu, tupeni nje. Kwa hiyo walitupa vitanda, vimetupwa ovyo, vyombo vingine vimepasuka, kama kuna TV ilikuwa huko ndani imepasuka. Na nilionyesha hata siku hiyo kwamba kweli wamepasua vitu vingi sana, na waizi wakatokea hapo hapo. Kwa hiyo walikuwa wanaiba tu, wanayoona huko nje wanaiba. Kwa hiyo kwa kweli hili jambo linauma sana. Hali ya watoto walianza kuumwaumwa wengine kwa ajili ya hiyo malaria, kwa sababu wa mbu zinawang'ata sana na njaa pia, maana kuanzia siku hiyo mahindi yalimwagwa nje, mahindi yamenyeshewa, huwezi hata tena kuokoa kitu. Kwa hiyo jamani, hilo jambo linasikitika sana. Wanasema tuondoke na hatujui sasa tutakwenda wapi, tutajenga wapi kwa muda huu. Kwa kweli serikali lituangalie sana. Tunamuomba Mama Samia tuangalie sana. Wakina mama wanaumia, kina mama tunateseka, tunateseka na watoto. Jamani, Mama Samia naye amezaa kama sisi. Tunamuomba atusaidie, atuangalie sana kwa jicho la karibu. Atuangalie, maana ni tunaumia na watoto huku chini, na giza linapoingia na ni sola tulikuwa tumeweka huku juu, maana huku hamna umeme. Yaani watoto usiku ni giza. Kwa hiyo saa yoyote hatari yoyote inaweza ikaingia. Kwa hiyo Mama Samia tuangalie sana. Hilo jambo langu nililokuwa naomba kwa serikali.
Kwa majina naitwa Elizabeth Marco Molel. Matokeo tuliyowaona, walikuja na kutuvamia, walikuja tarehe 8 hawakufanikiwa kubomoa manyumba. Wakaja tena tarehe 9, wakaja asubuhi muda wa saa 2, wakaja muda wa saa 2, wakaanzia hapa kwa baba, wakaja hapo kwangu, wakabomoa na nyumba pia. Tulichukia sana uharibifu huo, tulilia lakini haitoshi, na watoto pia walilia. Watoto waliteseka jioni, mvua iliwanyeshea mpaka asubuhi. Na mbu pia iliwatesa watoto. Naomba msaada kwa serikali ili utusaidie na ituangalie, maana watoto wanateseka na mbu. Pia watoto wanateseka kwa chakula, vyakula vimeharibika, zimenyeshewa na mvua. Pia na wengine mavazi yamenyeshewa na madaftari ya shule. Tunateseka na mbu, watoto wadogo wanateseka na mbu, wanalala nje. Vyakula vimeharibika, mavazi yameloana, madaftari yamechanika, watoto wanateseka, yameloa. Nasi pia tunateseka kwa chakula, maana watoto hawana chakula kwa ajili zimeharibika, zimenyeshewa na mvua.
Akayewuo aomonu ewueji nairragita te Thika wonkera wajukuu.
Hata hivyo, kutokana na sakata hili la kuhamishwa na vijiji hawa, imetupelekea kufika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ili kujua ukweli zaidi kuhusiana na swala hilo.
Wakazungumza wenyewe wametoa ni hamjaangalia, wamezungumza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwapa fedha, kitu ambacho wamefanya kinyume na utaratibu, lakini hela wamepata. Lakini kwa Kilimanjaro hakuna mtu ambaye amevunjiwa bila kulipwa fidia. Tulikwenda kuvunja Pagale na juzi nimekwenda na waandishi wa habari, nimewaambia waingie kwenye nyumba moja, wakikuta hata kijiko waniambie. Wamejiridhisha, wametoka, hakuna kitu. Unanielewa? Tumekuta matofali pale ya udongo, tumeacha, mwenyewe hajachukua matofali yake.
Kwa hizo taarifa kwamba kuna wengine walivunjiwa nyumba wakiwa ndani ni za uongo.
Nasema hivi kwa Kilimanjaro, narudia tena, kwa Kilimanjaro hakuna huyo mtu. Kama yupo mwambieni aje kwangu. Kama yupo mwambieni aje kwangu. Wale wote ambao walikuwa hawajapata hela kwa Kilimanjaro wote tumewaacha, hatukugusa nyumba zao. Na tumegusa nyumba watu ambao wamehama, kama mfano kijiji cha Tindigani watu 462 wameondoka wenyewe wote kabla hata hela hawajaingizwa kwenye akaunti. Na tumeanzisha shule zetu tumeziondoa, zahanati tumeondoa, miundo ya maji tumeondoa, tunawapelekea huko walikojenga nyumba mpya.
Kwa hiyo nadhani hili jamani linakwenda vizuri, kama changamoto ni chache, na mimi nazungumzia kwa Kilimanjaro kama ulivyosema, nizungumzie kama mwenyekiti, nasema na kule ya Arumeru, Mheshimiwa Makonda naye anasimamia, mkuu wa wilaya ya Arumeru anasimamia vizuri. Kwa hiyo kama kuna jambo kuuliza, lakini ninachojua mimi kwa Kilimanjaro hakuna mtu ambaye amevunjiwa bila kulipwa. Wale ambao hawajalipwa hazikuwagusa waandishi.
Kwa wananchi ambao walikuwa na wasiwasi watoto wao wataendelea na shule, wataendelea na shule.
Shule tumejenga, yani kama tumeiondoa shule ambayo iko ndani ya uwanja wa ndege, serikali imetoa hela inakwenda kujenga shule na inajenga shule karibu na nyumba walipojenga, walipopewa hivyo viwanja vya 80,000 80,000 na wenye viti wao wa serikali. Kwa hiyo mtoto anahama tu jengo hili anakwenda kuingia jengo lile pale. Kuna tatizo gani? Na hili jambo sio la kwanza kwenye nchi yetu. Tumefanya maeneo mengi, serikali ikitaka eneo itakuja na wananchi. Jamaa, tunataka ile eneo, tunataka kujenga kitu fulani cha maendeleo, tutawalipeni, wanafanywa tathmini, wanalipwa, wanaondoka. Mbona inakuwa nongwa tu kwa hapo? Kwa tatizo gani? Wanaopotosha wananchi waache. Kama wanataka ufafanuzi waje kwetu sisi ambao sisi ndio tulikuwa tunashughulikia hilo jambo. Na karibuni.
Sisi ni Asalo TV, tunakupa habari zote muhimu Tanzania. Ukisubscribe kisha ukabonyeza alama ya kengele, Tanzania itakuwa kiganjani mwako. Asalo TV tunalianzisha, tunalimaliza.